Katika kila kona ya Tanzania, kutoka pwani hadi kanda ya ziwa, kutoka kaskazini hadi kusini na visiwani Zanzibar, kuna nguvu isiyozuilika, nguvu ya mwanamke. Hii ndiyo Malkia wa Nguvu, jukwaa la heshima kusherehekea na kutambua mchango wa wanawake wa Kitanzania katika nyanja zote za maisha: uongozi, biashara, kilimo, afya, utumishi wa umma na zaidi. Mwaka 2024 tulisimama na kauli mbiu ya Weka Tuweke, tukikumbusha jamii kuwekeza kwa wanawake na mwanamke naye kuwekeza juhudi na maarifa ili kufanikisha ndoto zake. Wanawake wengi wamepata mafunzo kupitia Maarifa na Tuyajenge. Walijifunza biashara, usimamizi wa fedha na mbinu za mafanikio kutoka kwa wataalamu wa sekta mbalimbali. Hakika wengi wamenufaika na ilifana haswa. Tumefikia watu zaidi ya milioni 30 kupitia radio, TV na mitandao ya kijamii.
3,000, 2,000, 1,000, wateja karibuni.
Mafunzo kwa wanawake zaidi ya 10,000 katika events. Tumewafikia wanawake zaidi ya 350,000 kwenye mikoa 7 tuliyopita na kutoa tuzo kwa wanawake 70 na kuwatambua wanaofanya vizuri zaidi ya 300.
Tukio hili la Malkia wa Nguvu nchini Tanzania kuwa ni tukio au jukwaa maalum la hamasa kwa wakina mama.
Katika kila tukio tuliwaona mashujaa wa kweli, wanawake waliovunja mipaka, waliothubutu, waliopambana na kushinda vya kushinda. Na mwaka huu tunarudi kwa kishindo zaidi. Malkia wa Nguvu 2025 inakuja kuwa sehemu ya kumwezesha mwanamke Tanzania. Ni wakati wa ushujaa, ni msimu wa Malkia wa Nguvu, mchapakazi na mbunifu.
Sikuwaza kwamba kuna siku umalkia huu wa nguvu utakuja upande wangu. Kwa maana hiyo niwashukuru sana Clouds Media Group.
Clouds 25. Asante kwa taf.
Gen Z for life.